Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi waffaqa man sha'a min ibadihi litahsil almakasib wal ujur wa ja'ala shughluhum tahqiq al-iman wal 'amal as-salih wal istikthar minhu yarjuna tijaratan lan tabur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, fa'usikum wa nafsi awwalan bitaqwa Allah wa ahuthukum ala tamassuki bi awamiri llahi wajtinabi nawahihi. Yaqulu alhaq subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Wa qala ta'ala wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Ma'ashara al mu'minin, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumswalia na kumtakia rehema za ziada Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na vile vile kuzihusieni nafsi zenu kwa kushikamana na maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Vile vile naihusia nafsi yangu na kuzihusieni nafsi zenu juu ya kujiepusha na yale yote aliyotuharamishia Allah tabaraka wa taala. Ama unwani ya khutba yetu ya leo haifichiki kuwa tuko katika Ashr Dhulhijja, tuko katika masiku 10 matakatifu, masiku 10 bora kabisa katika masiku ambayo kwamba tunayoishi ndani ya ulimwengu. Kwa hivyo basi, insha Allah taala, yote tutakayoyazungumza yatakuwa yanayohusiana na masiku 10 bora haya ambayo kwamba tuko nayo. Tutazungumza kwa uchache na kwa haraka haraka fadla za masiku 10 kama haya min alkitabi wa sunna, kama ilivyokuja katika Alquranul Karim na vile vile kama ilivyokuja katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Vile vile pia tutazungumzia kwa uchache kabisa kuhusiana na udhiya, ile nyama au wale wanyama ambao kwamba tunaowachinja na yanayofungamana nayo kwa uchache, kwa kiasi ambayo tukitoka hapa tuwe tumepata picha fulani ya kuhusiana na udhiya. Vile vile tutazungumzia kuhusiana na Arafa, na wala tutazungumza ikhtilafu za ulama, Arafa ni moja ni mbili, Arafu zaman, Arafa al-makaa. Hatutazungumzia kwa upande huo, tutazungumzia kuhusiana na fadla na ubora ya siku kama hiyo ya Arafa. Vile vile pia tutazungumza kwa uchache inshallah kuhusiana na fadla ya Eidul Adha au yaumun Nahri. Maashara almuslimin, kwa ujumla ya siku zote hizi 10 ambazo kwamba tuko ndani yake, fadhila zake ni nyingi, ahadithi ni nyingi, tutazieleza kwa uchache ili tupate kutambua na kujua ya kwamba tuko katika siku gani au masiku gani na kazi yetu ni gani katika masiku 10 kama haya. Maashara almuslimin, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam yatuambia, ala inna fi ayami dahrikum la nafahat, katika siku tunazoishi kuna siku ambazo kwamba ni ofa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akatwambia, fata'arradu laha, zipatilizeni. Kwa hivyo ndio maana kwamba tukawa tunakumbushana juu ya umuhimu wa siku kumi kama hizi, kwa sababu ni ofa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama yanayoonesha dalili zinazoonesha juu ya umuhimu wa siku kumi kama hizi ambazo kwamba tuko nazo ni pale Allah tabaraka wa taala alipotumia qasam, alipotumia kiapo, akianza kusema wal fajr, na apa na wakati wa alfajiri, walayani na ashri, na naapa na masiku kumi. Maashara almuslimin, ulama rahimahumullah wa tafasir wakakhtalifiana hii walfajri ni fajiri gani? Wako baadhi ya mufassirina waliosema hii ni fajiri, ni ile fajiri ya kwanza katika zile siku kumi. Hizi siku kumi tunazozianza au tulizozianza, ile fajiri ya kwanza ya siku ya kwanza katika hizi siku kumi, basi ulama wanasema Allah tabaraka wa taala ameapia nayo. Na baadhi ya ulama wanasema walfajri, hii alfajiri aliyoapia nayo Allah tabaraka wa taala ni ile alfajiri ya siku ya Idi, siku ya Eid al-Adha au yaumun nahari, ile siku ya kuchinja. Baadhi ya ulama wa mufassirina wamesema kwamba fajiri aliyokusudia Allah tabaraka wa taala ni ile ya yaumun nahari. Kivyovyote itakavyokuwa, bado Allah tabaraka wa taala ameapia nayo fajiri ya masiku miongoni mwa masiku kumi bora zaidi. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema vile vile, na apa na masiku kumi. Ni masiku kumi gani? Ulama rahimahumullah au mufassirina nao pia wakakhtalifiana. Kuna wale ambao kwamba waliosema ya kwamba haya masiku kumi aliyokusudia Allah tabaraka wa taala ni zile siku kumi za Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, alipoitwa Nabii Allah Musa kuzungumza na Allah na akajifunga kwa siku 30 bila kupiga mswaki, mdomo wake ukabadilika harufu. Baada ya shamaliza siku 30 na kwenda kuongea na Allah, akachukua mswaki akapiga. Allah tabaraka taala akamwambia, hapana, nenda kaongeze tena siku 10 tena, mdomo wako ukiwa hivyo hivyo ndio uje kuzungumza na mimi. Baadhi ya ulama wakasema haya masiku 10 Allah tabaraka taala aliyopia nayo ni siku 10 hizi za Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Lakini kulingamana na ahadith na aqwali za mufassirina wengi kwamba masiku 10 aliyoapia Allah tabaraka wa taala katika hii ni suratul Fajri ni masiku 10 haya ya Dhulhijja ambayo kwamba tuko ndani yake. Kwa hivyo Allah ameapa na masiku 10 kama haya kuonesha umuhimu na fadla na ajri ambazo kwamba zinazopatikana katika masiku 10 kama haya. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika Al-Qur'an Al-Karim, wa yadhkuru ismallahi fi ayamin ma'lumat, na wanataja jina la Allah tabaraka wa Ta'ala fi ayamin ma'lumat, katika siku maalum. Mufassirina wakasema hapa ayamin ma'lumat alizokusudia Allah tabaraka wa Ta'ala, siku maalum alizozikusudia Allah tabaraka wa Ta'ala kuwa watu wakithirishe kuleta ndani yake dhikri ni hizi siku 10 za Ashr Dhulhijja. Kwa hivyo maashara almuslimin, ikiwa Allah tabaraka wa Ta'ala amezitaja na kuziapia siku 10 kama hizi katika Al-Qur'an Al-Karim, yeye Allah tabaraka wa Ta'ala akizungumza tu maneno yake huwa yana nguvu. Kaif akiapia nazo, ina maana ya kuwa ni kuonesha ubora na umuhimu wa siku 10 kama hizi. Ama hadithi ambayo kwamba ni maarufu sana, hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Abbas ambaye kwamba ni kazini yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ilikuwa ni katika masahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasema, ma min ayamin al-amalu salih fihinna Ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam. Ay Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba ma min ayamin, hakuna siku zozote ambazo kwamba tunazoziishi katika siku za mwaka, al-amalu salih, matendo bora, ahabbu fiha ila Allah, ambao kwamba mwanadamu akiyafanya Allah tabaraka wa taala anayapenda zaidi, min hadhihi al-ayyam, kuliko siku 10 hizi au kuliko masiku haya, ambayo kwamba hadithi ikimalizia yaani inapendelewa ni siku 10 za Dhulhijja. Masahaba wakamuuliza Mtume, ya Rasulullah, wala aljihadu fi sabilillah? Yani hivyo ataka kutuambia hata mtu akienda kupigana jihadi bado hamfikii yule ambaye kwamba atakaye swali, atakayetoa sadaka, atakayeleta dhikri katika masiku 10 haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi pia haishindi, ubora wake haishindi mtu ambaye kwamba atakayejipotolea na kufanya yale yaliyo mazuri katika masiku haya. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema illa, isipokuwa rajulun kharaja binafsihi, mtu ambaye kwamba aliyetoka yeye mwenyewe wa malihi, na mali yake, kwenda kupigana katika njia ya Allah tabaraka taala, falam yarji min dhalika bishai, mtu kama huyo akaenda mali yake yakachukuliwa na kufar, mtu kama huyo akaenda na akauliwa fi sahati aljihad, huyu peke yake aliyouliwa ndani ya sahatul jihad, huyu ajiri yake ndiyo itakuwa ni kubwa zaidi kuliko atakayefanya. Lakini atakayekwenda kupigana na akarudi nyumbani akiwa ni mzima, hawezi kumshinda yule ambaye aliyekwenda kuswali swala za jamaa katika masiku kama haya, hawezi kumshinda yule ambaye kwamba atakayetoa sadaka katika masiku 10 kama haya, hawezi kumshinda yule ambaye kwamba atakayesoma Qur'ani na kufanya mengine ambayo kwamba ni mazuri. Hadithi ya pili, hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Abdullah ibn Umar ambaye kwamba ni kijana cha sahaba. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ma min ayamin a'zam 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al'amali fihinna min hadha al'ashr faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmid. Hakuna masiku ambayo amal inayopendekeza mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko masiku 10 haya ambayo kwamba tulikuwa nayo au ambayo kwamba tuko nayo ndani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kithirisheni fihi min at-tahlili, kukithirisha kusema la ilaha illa Allah, kithirisheni min at-tahmidi, kusema alhamdulillah alhamdulillah, kithirisheni min at-takbiri, Allahu akbar Allahu akbar, kama ile takbira ambayo kwamba inayoletwa katika Eid, ambayo kwamba ina Abdullah ibn Umar na maswahaba wengine ilikuwa ikiingia haya masiku 10 wakizunguka katika masoko, kisha wakifanya nini? Wakitoa takbiri kwa sauti mpaka wengine wakifanya nini na wao wakisikia. Kwa hivyo maashara almuslimin, ahadithi ni nyingi ambazo zinazoonesha umuhimu wa masiku 10 kama haya. Sasa swali jiulize tu, na leo angalau ukitoka naamini ya kwamba utafaidika ya kwamba ni kwa nini masiku 10 kama haya yakawa ni bora zaidi kuliko masiku mengine. Nadhani ushasikia sana hadithi, aya zinazoeleza umuhimu wa masiku kama haya, lakini najua ni wachache mno ambao wanaojua sababu kubwa iliyosababisha ya kuwa masiku 10 kama haya ni bora zaidi kuliko masiku mengine. Ulama wanatuambia sababu iliyosababisha mpaka masiku kama haya yakawa ni bora zaidi kuliko masiku mengine, sababu ni moja tu peke yake. Wanasema kwa sababu tajtamiu fiha ummahatul ibadat, kwa sababu ya masiku 10 kama haya ndiyo masiku 10 pekee ambayo yanayopatikana ndani yake ibada zote. Swala ambayo kwamba ni faradhi ya kwanza, ndio ibada kubwa inayopatikana katika masiku 10 yote. Tunaswali swala zile za faradhi, ambapo kwamba ukitoa mbali na ile fasalli lirabbika wanhar. Wanasema haji inapatikana ndani ya nini? Ndani ya hunu ya masiku 10, ya siku 10 kama haya.
Kwa hivyo kuna swala, kuna haji, na vile vile pia kuna nini? Kuna siyam, ile ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyotueleza fadhila zake kuifunga siku ya nini? Siku ya Arafa. Vile vile sadaka, ambapo kwamba katika upande mwingine kuna zaka, lakini ndani ya mwezi kama huu tunatoa sadaka. Ni wakati gani? Pale tunapochinja tukaambiwa tugawanye ile nyama mafungu matatu, fungu lako na fungu la watu wako wa karibu, yani familia yako, tofauti na mke wako na watoto wako, na kisha anakuwapatia wale majirani zako ambao kwamba ni Waislamu, tena ikiwa ni jamaa zako ni bora zaidi. Kwa hivyo inapatikana ndani yake sadaka. Kwa hivyo ulama wanasema haya masiku 10, hizi ibada zinazopatikana ndani yake, hakuna siku zingine ambazo kwamba ibada zinaweza kupatikana zile bunia al-Islamu ala khamsi kuweza kupatikana kama zinapopatikana katika masiku 10 kama haya. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akayafadhilisha na akayafanya kuwa ni bora zaidi kuliko masiku mengine yoyote. Ama kule katika yale masiku 10 ya mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ulama wanasema masiku 10 yale wakati wa usiku ndio unakuwa ni bora zaidi, lakini masiku 10 haya ambayo kwamba tuko nayo ya Dhulhijja, michana yake ndio inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu ibada zote hizi tunazozieleza zinapatikana wakati wa mchana. Kwa hivyo maashara almuslimin, hili ndio ulama waliolieleza ni kwa nini hizi siku zimekuwa ni bora kuliko siku zingine tunazoishi ndani ya hunu ulimwengu. Maashara almuslimin, tukienda katika kifungu cha pili cha udhiya, ni mambo ambayo kwamba tumeyakusanya kwa pamoja, kwa sababu ni vitu ambavyo kwamba vishaelezwa sana na vyaelezwa na twaona. Kwa hivyo tumependa tu, kwa sababu hatuna jumaa nyingine isipokuwa ni hii peke yake, tumependa tuzieleze kwa pamoja zote ili kusudi tupate ile picha, taswira ya vitu vyote hivi ambavyo kwamba vinavyohusiana katika masiku 10 haya. Maashara almuslimin, ama udhiya ni nini maana ya udhiya? Ulama wanatuambia maana ya udhiya hiya ma yudhbahu min bahimatil an'ami. Maana ya udhiya ni kile ambacho kwamba kinachochinjwa kutokamana na wale wanyama ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza ndani ya Al-Qur'anul Karim, wale wanyama sampuli 4. Ndio maana ya udhiya, tena wanaochinjwa katika siku za Eid. Hii ndio maana ya udhiya. Na ni muhimu sana maashara almuslimin, yani tofaa tuwe makini na tusikilize kwa kupulikiza kila tutakapoelezwa ibada yoyote. Tukielezwa maana ya ile ibada ni nini, ni muhimu sana kuelewa, kwa sababu utaweza kutatizika, utaweza kutoelewa yale atakazungumzwa ndani, kwa sababu hukuelewa maana hii ni ibada ni nini. Kwa mfano, kuna ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuswali salatu alfajiri kwa jamaa kisha akakaa akamtaja Allah tabaraka wa taala mpaka jua likachomoza, akaswali rakaa mbili, salatul ishraq ile, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah tabaraka wa taala anamwandikia huyo mtu haj, ajri ya haj na ajri ya umra. Kisha Mtume akasema taman taman tama, yani haji na umra iliyotimia iliyotimia iliyotimia. Kwa hivyo kuna Muislamu ambaye kwamba atakayesoma hii hadithi na akaona ala, kumbe wajibu wangu mimi kwenda haji ushafanya nini, ushamalizika. Alhamdulillah, mimi kila siku nitakaa nikimaliza kusali salatu alfajiri nikae nilete dhikri, nimtaje Allah, nisome Qur'ani mpaka jua litakapoanza kuchomoka, ni swala rakaa ngapi? Mbili. Itakuwa nishapata ajiri ya nini? Ya hija na umra, tena taman taman tama kama alivyosema Mtume. Lakini ndio pale nikatangulia kusema kwamba kuna umuhimu tukisema kwamba ni nini maana ya ibada kadha, usikilize, ndio utakumbuka tukieleza maana ya haji ni nini, tukasema kwamba ni kukusudia, tena kukusudia kuliokuwa maalumu katika wakati maalumu, kukusudia sehemu maalumu. Kwa hivyo utatambua kwamba ala, kumbe kule kuswali rakaa mbili Allah ataniandikia ajri, lakini nitakapokuwa na pesa itakuwa bado mimi sijatekeleza ile haji ambayo kwamba imenilazimu. Kwa hivyo maana ya udhiya ni lazima uelewe ni nini maana ya udhiya. Kweli ni kuchinja wale wanyama sampuli nne, lakini wakati gani?
Sawa, ina wakati wake ambapo kwamba ni zile siku nne, kuanzia ile Idi ya kwanza, Idi ya pili, ya tatu na ya nne. Yani ile Idi ya kwanza itoe ambapo kwamba ni yaumun nahri, kisha kuna zile ayamu tashriq siku tatu, kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotuambia kwamba ayamu tashriq, zile siku za tashriq ni siku za kuchinja. Katika riwaya nyingine au hadithi nyingine Mtume sema ayamu tashriq, siku za tashriq ni siku za kula na kunywa. Ndio ulama wakachukulia istidlali na wakatolea dalili kwamba ni haramu kufunga zile siku za ayamu tashriq. Kwa hivyo maashara almuslimi, maana ya udhiya ni kuchinja wale wanyama ambao kwamba tulitajiwa katika Uislamu, lakini siku ambazo kwamba ni zaidi. Ama dalili zinazoonesha kwamba hili jambo liko katika Uislamu wala si ijtihadi ya ulama ni ahadith na vile vile aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipotuambia katika Suratul Kauthar, sura ndogo sana, inna a'tainaka kauthar, hakika tumekupatia Muhammad khairi nyingi. Baada ya mufassirina nasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika tumekupatia mto wa Kauthar. Fasalli li rabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje. Fasalli ay yani Eidul Adha, fasalli swali. Hii ni swala iliyokusudiwa hapa maashara almuslimin, kama mufassirina wanapotafsiri ni swali salatul Eidul Adha, wanhar, na uchinje. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya ulama wakasema kwamba hizi Idi mbili ni wajib Muislamu kwenda kuswali, kama tunapokuja kuswali salatul Jumaa, kama tunapokuja kuswali salatu dhuhuri. Na baadhi ya ulama wanasema ni wajib kwa sababu Allah anamwambia Mtume fasalli, sawa, swali lazima ni amri, wal amri yaqtadhi alwujub, kama ulama usuli fiqh wanapotuambia amri siku zote ikija hii inamaanisha kwamba ni wajib. Kwa hivyo maashara almuslimin, dalili ya kuonesha kwamba Allah ametutaka tuchinje katika Al-Qur'an ni hapa alipomwambia Mtume fasalli, swali, li rabbika, kwa ajili ya Mola wako ambapo kwamba ni Eidul Adha, wanhar, na uchinje. Hii ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni pale Allah alipotuambia la yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanalu minhu taqwa, walakin yanaluhu taqwa minkum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la yanala Allaha luhumuha wala dima'uha. Allah tabaraka wa Ta'ala hana haja, sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na zile nyama ambazo kwamba mnazozichinja, wala dimauha, wala ile damu ambayo kwamba inayomwagika katika wale wanyama wenu, walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anachokitaka Allah na anachokitazama Allah ni katika moyo wako, ikhlasi yako. Kwa nini wachinja? Wachinja kwa malengo gani? Basi wachinja kwa ajili ya fahari, wachinja kwa ajili uonekane, wachinja kwa sababu watu watambue kwamba wewe unao na wewe ni mkarimu. Hauna kitu, lakini nachinja kwa sababu ya kufuata sunna ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, nafanya kwa sababu Allah amenitaka nafanya basi. Kwa hivyo hii ni dalili ya pili katika Al-Qur'an Al-Karim kutuonesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuchinje siku ya Eid. Vile vile hadithi ilipokelewa na Anas kwamba anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yudhi bikabshaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila ikifika Eid, hii ni Eidul Adha, akichinja bikabshaini, kondoo wawili, amlahaini aqranaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja kondoo wawili. Kwa nini? Na kondoo moja ilikuwa inatosheleza hata kama wanawake zaidi ya wanne kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wanawake wanne, mmoja tu, mbuzi mmoja au kondoo moja tayari inatosheleza familia yako, hata muwe watumia katika familia hii inatosheleza kama ulama walivyotuambia. Kwa hivyo Anas bin Malik anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichinja kondoo wawili. Kwa nini ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja kondoo wawili? Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja mmoja na akisema kwamba huyu mmoja ni mimi na watu wangu, na huyu kondoo wa pili li ummati, ni wa ummati wangu, yeyote ambaye kwamba atakayeshindwa kuchinja na ana uwezo, hana uwezo na akatamani kuchinja, basi ajiri yake atayapata hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila ikifika Idi yeye alikuwa akichinja. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akichinja na akituchinjia mimi na wewe ambao kwamba tutakaoshindwa na ambao kwamba hatutokuwa na uwezo wa kuchinja katika Idi hii na Idi zingine zitakazokuja, mfano wa Idi kama hii al-Adha. Ama hukumu yake ulama wanatuambia ni nini hukumu ya kuchinja siku ya Idi?
Ulama aktharu ahli alilmi, ulama wengi wanasema kwamba ni sunnatun muakkada. Hili ni jambo ambalo kwamba ni sunna ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kuiacha katika maisha yake, na ulama wanatusisitiza au kutuhimiza ya kwamba yeyote atakayekuwa na uwezo basi achinja, kwa sababu khairul khalqi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa haachi kuchinja. Basi na wewe pia kama una uwezo chinja kwa nia yako na kwa nia ya familia yako. Na wakiwatuambia kwamba dalili ya kuonesha kwamba hili jambo si wajib ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha raaitum hilala dhulhijja wa arada ahadukum an yudhiya, mmoja wenu au yoyote ambaye kwamba au mwezi utakapoonekana na mmoja wenu wa arada akataka, ina maana kama hataki ni basi. Hii ulama kama al-Imam Shafi'i rahimahumullah, al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra na Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wakasema kwamba hili jambo ni sunna, lakini ni sunnatul muakkada, ni bora zaidi mtu akilifanya, lakini asipolifanya hakuna kosa lolote. Ama al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa anasema kwamba ni wajib, ni lazima, na yeye akitolea dalili ya hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu wa ardhah, anasema yoyote ambaye kwamba man kana lahu sa'atun falam yudhahi fala yaqrabanna musallana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwa Abu Huraira ya kwamba man kana lahu sa'atun, yoyote ambaye kwamba atakayekuwa na uwezo, walam yudhahi, na asichinje, fala yaqrabanna musallana, basi asije msikitini kwetu. Al-Imam al-A'zam Abu Hanifa akachukulia kwamba ni wajib Muislamu kuchinja. Na maasara muslimin, ni afadhali tuchukulie kwa uzito hili jambo ili tupate kulitekeleza na kuona umuhimu wake mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama wakati wake ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna awwala ma nabda fi yawmina hadha as-salah. Mtume sallallahu anasema siku ya Idi kitu cha kwanza tutakachoanza kukifanya ni swala. Baada ya kuswali tutarudi tukachinje, na yote ambaye kwamba atakayechinja kabla ya swala, hii ni nyama amechinjia familia yake, na yote atakayechinja baada ya swala, basi huyo amepata mwenendo wetu, amepata katika ile ibada ambayo kwamba iliyoko udhiya. Kwa hivyo kuchinja maasara muslimin itakuwa ni baada ya swala, na ulama wanatuambia bora zaidi uchinje mwenyewe kwa mkono wako, ni mibabi au la. La hauwezi, ukimpatia mtu ni sawa, lakini utakapompatia mtu chukua tahadhari ya kwamba chochote kitakachopatikana katika udhiya haufai kumpatia yule aliyochinja kama malipo yake. Mathalan, umwambie chukua matumbo, chukua kichwa, chukua miguu, chukua nguzo, ngozi, itakuwa ni nini? Ni malipo yako. Ni haramu, haifai. Kama utaka kumlipa, toa kile kilichoko mfukoni mwako, wala haufai kutoa chochote kinachohusiana na udhiya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeyote ambaye kwamba atakayeuza katika udhiya, lakini si yule ambaye kwamba aliyopatia. Mathalan, unaweza kunipatia mimi, huwa amenipatia nyama, huwa amenipatia nyama, amenipatia nyama, nitaifanyia nini? Sina freezer, sina watu wa kuwapelekea. Hapo baadhi ya ulama wanasema wanaweza, wale fukara wanaweza kuuza ile nyama waliopatiwa kwa sababu ya udhiya, lakini wewe mwenyewe uliochinja ukiuza chochote katika udhiya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huna ajiri yoyote ambayo kwamba utakaipata katika udhiya. Mwingine akikuuzia ni shauri yake, lakini wewe ukijiuzia mwenyewe katika udhiya wako, kwa sababu wewe umempatia nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa nini kitu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiuza? Kwa hivyo ni haramu kwa yule ambaye kwamba yeye mwenyewe anayefanya tendo kama hili la udhiya kuuza chochote. Na kuna baadhi ya wanyama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema arba'un la tujzi anil adahi, wanyama sampuli nne hawa haifai kuwachinja kwa sababu ya udhiya, na hata ukiwachinja hauna ajiri yoyote. Yani wanyama wenye sifa nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kueleza ni al-aura, mnyama yote ambaye kwamba jicho lake moja halioni au macho yote mawili hayaoni, wal maridha, na mnyama yoyote ambaye kwamba ni mgonjwa. Lakini ulama wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi kama hiyo ni maradhi ambayo kwamba kila mmoja anafanya nini, anashuhudia maradhi ya ndani, hauna wajibu nayo kuchunguza na nini ndani, sio imeharibika kitu gani, hiyo haikuhusu. Maradhi ya nje tu inaonekana ngozi yake labda mwaganyute kila mara, amekaa mgonjwa mgonjwa, amelalalala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu hata ukichinja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupatia ajiri yoyote ya udhiya. Na ng'ombe au mnyama sampuli nyingine, wal arja, mnyama ambaye kwamba ni kilema, huyu hata ukichinja pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupatii Ajri ya mnyama ya udhiya. Walkasiratu, hiyo ndio mnyama sampuli ya nne ambayo kwamba hata tukichinja kwa sababu ya udhiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatupatii ajri ya aina yoyote. Na ama fadhila zake, ajri yake mwenye kutekeleza amali kama hii ni kama hadithi ambayo kwamba ilipokelewa na Aisha ambayo kwamba ni ummu almu'minina, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam sema ma amila adamiyu min amalin yawma an-nahrin ahabbu ila Allah min irhaqi ad-dam. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokelewa na Aisha anasema ile siku ya Eid hakuna amali bora zaidi utakayoifanya kuliko ile amali ambayo kwamba unafanya nini, unachinja. Hiyo ndio amali kubwa na amali inayopendekeza kwa Allah tabaraka wa taala siku ile ya Eid. Ama Zaid al-Arqam bin al-Arqam radhiyallahu anhu qala, asema qala ashabu rasulillahi sallallahu qala ashabu li rasulillahi sallallahu alaihi, masahaba wakati mmoja walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi, akamuuliza ma hadhihi al-adhahiyu, kwa nini ya Rasulullah tunachinja kila kifika Eid tunachinja, kwa sababu gani? Kuna nini? Kwa hikima gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sunnata abikum Ibrahim, hii ni mwenendo wa baba yenu Nabii Allah Ibrahima, Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kisha masahaba wako nyamaza, qalu wama lana fiha, tuna nini tukifuata Nabii Allah Ibrahim, tupata nini na sisi tukichinja hizi udhiya? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia qal bikulli sha'ratin hasana, kwa kila unywele mmoja ambao kwamba ako nayo yule mnyama, na wewe unapata nini? Kila nywele mmoja ambao kwamba ako nayo yule mnyama, Allah tabaraka wa taala anakupa ajira yake. Qalu, wakasema masahaba, fasuf, yale manyoya yake je, hatuandikiwi ajri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema bikulli sha'ratin min as-sufi hasana, na kila ule unyoa mmoja ambao kwamba kuna ule mnyama Allah tabaraka wa taala anakuandikia ajri. Kwa hivyo maashara almuslimin, ajri iliyo kubwa kiasi kama hichi, kwa sababu ya 8,000, kwa sababu 9,000, kwa sababu 10,000, ushaspendi pesa nyingi sana kwa mambo ambayo kwamba hata hayana maana, kwa anasa ambazo kwamba hata si za halali, labda kwa kuzitoa katika njia ambayo kwamba si halali. Sidhani kama utashindwa na 8,000 na 10,000 kwa ajili ya kutafuta ajri na kwa ajili ya kutafuta radhi na kwa ajili ya kufuata mwenendo wa baba yetu Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam. Tuteninia na azma ya kuweza kuchinja ikifika ile siku ya Eid. Ama kule kutokata kucha, kutonyoa nyele sio lazima, ni vizuri zaidi ili ipate kushiriki ajri kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi tuliyotangulia kusema, mmoja wenu akiona mwezi wa Dhulhijja na akatia nia ya kuchinja, basi asikate kucha zake wala nyele zake. Lakini hata ukikata kucha wala hata ukikata nyele pia vile vile bado unaruhusiwa na ajri utaipata vile vile mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maashara almuslimin, ama kuhusu siku ile ya Arafa, Allah tabaraka wa taala ametolea dalili katika Al-Qur'anul Karim kuonesha kwamba siku kama ile ni tukufu, na dalili ni nyingi. Tutaeleza kwa uchache kabisa umuhimu wa siku kama hii kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Al-Qur'anul Karim, washafi'i walwatr. Ahlu tafsiri wanasema katika ile suratul Fajri, washafi'i, na naapa na kwa idadi ambayo kwamba inayoganyika, walwatri, na naapa na idadi ambayo kwamba isiyogawanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha witrun yuhibbul witra, Allah hagawanyiki na mara nyingi hupenda idadi isiyogawanyika. Ndio maana utakuta hata mashaka pia akija kwako nasikia soma Yasini 7, soma Ikhlasi 7, yani hesabu zile zisizogawanyika gawanyika 9, kwa sababu huya ina siri mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo washafi'i, na naapa na kitu kinachogawanyika, ambapo kwamba mufassirina wanasema hapa maana ya ash-shafi'i yani idadi inayogawanyika ni ile siku ya Idi, walwatri, na ile idadi isiyogawanyika ni siku ya Arafa, ambapo kwamba ni siku ya 9. Baadhi ya ulama wametafsiri hivyo. Ama katika suratul Buruj, wasamai dhatil buruj, na hapa na mbingu yenye nyota, wal yaumil mau'ud, na hapa na siku iliyoahidiwa ambapo kwamba ni siku ya Kiyama. Kisha washahidin wa mashhud, washahidi na chenye kushuhudia, wa mashhudi na chenye kushuhudiwa. Baadhi ya ulama wanasema washahidin ay yaumul jumaa, wa mashhud ay yaumu Arafa. Hizi ni baadhi za aqwali za ulama ambazo kwamba wanazotwambia katika tafasiri zao. Ama ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume anasema inna Allaha yubahi bi ahli arafati ahla as-samai fayaqulu lahum undhuru ila ibadi jauni shu'than Ghubra. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yubahi bi ahli Arafat, Allah tabaraka wa taala anajifakhiri na wale ambao kwamba waliosimama katika viwanja vya ahli vya Arafat, akiwaambia wale watu mbinguni ambao kwamba ni malaika, angalieni waja wangu, waangalieni waja wangu ambao kwamba wamenijia mimi, huku wakiwa na mavumbi, huku ukiwa wamechoka. Ni kitu gani ambacho kwamba wanachokitaka? Ni maghfira. Shuhudieni ya kuwa mimi nimewasamehe. Bal Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hakika siku ya Arafa, Allah, siku ya Arafa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka mpaka mbinguni, mpaka katika samaa dunia, kisha akawaambia malaika, shuhudieni ya kuwa mimi nimewasamehe hao. Siku zingine Allah tabaraka wa taala huteremka mpaka katika samaa dunia, lakini wakati wa nini? Wa usiku. Lakini siku ya Arafa yuteremka ile siku yenyewe, kisha akawaambia malaika, shuhudieni kuwa mimi nimewasamehe. Kwa hivyo maashara almuslimin, sisi hatukubahatikiwa kusimama katika viwanja vya Arafa. Kitu sisi ambacho kwamba twafaa tukifanye ni kama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Arafa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hii ni saumu ambayo kwamba mwanadamu husamehewa madhambi ya miaka miwili, madhambi ya mwaka mmoja uliopita na madhambi ya mwaka ambao kwamba utakaokuja. Kwa hivyo maashara muslimin, sisi ili tuweze kushirikiana na wao katika ajiri, kushirikiana na wao katika ibada kama hii, sisi tuweze kuifunga siku kama hii ili tuweze kupata ajiri ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuwekea kwa sababu ya kufunga siku kama hii ya Arafa. Ama maashara muslimin inahusiana na Idi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina na akawaona wale Ansar, Ausi na Khazraji, makabila mawili makubwa haya ya Waarabu yaliyokuwa ndani ya mji wa Makka ya Madina, wakaona kuna siku mbili wakisherehekea katika mwaka. Wakaambia, kwa nini msherehekea hizi? Sema ni sababu ni Idi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allaha qad abdala lakum biyawmayn khairi minhuma, Allah tabaraka wa taala amewabadilishieni siku mbili bora zaidi hata kuliko siku kama hizi. Kwa hivyo msisherehekee tena hizi siku kwamba mlikuwa mkizisherehekea, sherehekeeni siku ya Eidul Fitri na Eidul Adha. Kwa hivyo maashara almuslimin, si aibu ukavaa nguo mzuri siku ya Idi, si aibu ukatoka na familia yako, wala si aibu wala haitateremsha cheo chako, ukapika vizuri nyumbani kwako, ukasherehekea, ukapaka rangi, ukatengeneza hiki na kile kwa sababu ya kusherehekea, kwa sababu ndiyo siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatutaka tusherehekee, kwa sababu likulli qaumin idun wa hadha iduna, kila kaumu, kila watu wana idi zao na sisi pia idi zetu ni hizi. Kwa hivyo maashara almuslimin, tusherekee katika njia ambazo kwamba ni za sawa sawa, tuwafurahishe watoto katika njia ambayo kwamba inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia afdalul ayami inda Allahi yaumun nahr. Maashara almuslimin, nikimalizia na hii hadithi ya kwamba hakuna siku bora, hakuna siku bora mbele ya Allah tabaraka wa taala kama ile siku ya Eid. Kwa hivyo tuweni na tahadhari sana. Tulieleza, nakumbuka wakati ule yale tuliyaona na ya kutusikitisha. Wazazi ni sisi sisi tu, tujaribuni kuwakanya watoto wetu, tujaribuni kuwadhibiti watoto wetu, tuhakikisheni pale watakapokuwa. Wajua tatizo kubwa wallahi ni kwa kuwa sisi kama wazazi hatutaki kujukumika kwamba hii leo ni siku ya Eid, wacha nende nikasherehekee na familia. Wewe uko busy na biashara, wewe uko busy na kutafuta, utakwenda nazo wapi akhi? Utatumia wakati gani? Hata siku ya Eid pia, siku ya sherehe una wakati wa kutumia? Salala, utazitumia lini? Wewe ni mbio tu, kazi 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 kazi, utaenda na wapi hiyo kazi? Funga hiyo kazi yako siku moja angalau uoneshe, wama yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Kwa nini leo Salamu amefunga maduka? Kwa nini leo kuna kazi? Kwa sababu leo ni siku ya Eid yao. Lakini hata utambui Eid, utambui Ijumaa, yani sawa sawa siku zote tu. Si kwamba ni haramu kufanya, lakini tuonesheni wama yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Funga, mimi siku ya Eid sifungui kabisa kwa sababu leo ni siku yetu. Mtu ajipange anunue vitu mapema, mtu ajipange afanye kitu. Leo nataka nipumzike na familia, lakini wewe mbio tu. Kazi ni kazi, kazi. Hey, kazi gani hizi? Una nini ulichokipata mpaka sasa? Kuna nini utakachokipata ambapo kwamba wenzako hawajakipata? Nini utakachokwenda nacho? Kila kitu utakiacha. Kwa hivyo maashara muslimin, hii ni siku moja peke yake, ni siku adhim. Jaribuni kutoa mabanati zetu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwaamrisha kaswa Mama kama toweni mabanati zenu waende katika musalla washuhudie zile khairi na takbir. Ikifika wakati wa swala wao watakaa kando, lakini washuhudie zile khairi na dua ambazo kwamba zinazoombwa na yale mawaidha ambayo kwamba yanatolewa katika zile musalla ambazo kwamba zilikuwa zikipatikana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuzipatia haki zake hizi siku 10 ambazo kwamba tuko nazo. Allah tabaraka wa taala atusamehe madhambi yetu, atustirie aibu zetu. Allah tustiri fawqa al-ardhi wa tahta al-ardhi wa yawm al-ardhi. Mwenyezi Mungu tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.